CCM oye! Tongoni oye! Mwarongo oye! Ili niweze kushirikiana nanyi katika kuboresha miundombinu ya elimu. Na kwenye elimu nafahamu watoto wetu wanaoenda sekondari wengi wanakwenda sekondari ya Tongoni, na mzazi lazima utoe shilingi 300 kwa ajili ya mtumbwi au ngarawa ili mtoto aende Tongoni. Uongo kweli? Nitaitatua kero hii. Mimi nataka mzazi muhangaike na mambo mengine ya madaftari, ya uniform pamoja na raba. Mkinichagua, wanafunzi wote wa Mwarongo wa sekondari ambao wanakwenda Tongoni, tutahakikisha wanapata usafiri bure wa kwenda shule na kurudi, ili ile shilingi 300 mzazi unaoitoa ukampe mtoto anunue chai na andazi ili aweze kufanya vizuri katika masomo. Na kwenye hili, ndugu zangu wa Tongoni, nataka niseme sifurahishwi na matokeo mabovu ya shule yetu ya sekondari ya Tongoni. Najisikia vibaya sana. Kila mwaka shule ya sekondari ya Tongoni inakuwa kati ya shule 10 zilizofanya vibaya kitaifa. Watoto wetu wana uwezo, watoto wetu wana akili kama Ummy Ally Mwalimu, lakini kwa sababu wanakutana na changamoto mbalimbali, niaminini, nitahakikisha tunainua kiwango cha ufaulu cha wanafunzi wa shule ya sekondari Tongoni na shule zote za sekondari za pembezoni katika jiji la Tanga. Na mkinichagua, kwa sababu mimi ni mwanamke na nimefika hapa kwa sababu niliweza kupata elimu, tutajenga shule ya sekondari ya bweni ya wasichana katika moja ya kata za pembezoni za jiji la Tanga. Nataka mnipime, ikifika miaka 5 mniulize, Odo Ummy, sekondari ulioahidi ya bweni iko wapi? Angalau nitajenga moja kwa wanafunzi wa kata zetu za pembezoni ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Ndugu zangu, muda hautoshi, lakini nizungumze suala la barabara yetu ya Tanga Pangani ambayo kwa kata yetu ya Tanga mjini tunaishia katika eneo la Mundura. Kwa hiyo barabara ile nitasimamia fidia, lakini pia nitahakikisha ujenzi unakamilika haraka. Lakini nafahamu pia barabara ya kutoka Mtakuja Mgwisha kilomita 8 ni barabara ya udongo, nichagueni, tutaifanya itakuwa ya changarawe. Barabara ya Mtakuja Kivindani kilomita 3, nichagueni, tutaifanya pia kutoka udongo kuwa barabara ya changarawe. Lakini pia tuna barabara ya Manyumbwe Tongoni kilomita 5.7, nichagueni Ummy Ally Mwalimu, tutaiboresha iwe ya changarawe na isiwe ya udongo. Huyu ndiye Ummy Ally Mwalimu, ni mtu wa matokeo, ni mtu wa vitendo. Watakuja, watatukana, watazua uongo, lakini hawana sera. Hawana sera na tayari wameshaishiwa, wamebaki kutukana, wamebaki kuzua uongo, wamebaki kuzua kashfa. Ndugu zangu, naomba niseme jambo moja kubwa, kwa sababu hili linawagusa sana wanatongoni, hususan katika eneo hili la Mwarongo pamoja na Munduro, Tambarani, Kiwavu, Tongoni, Saadani na Kivindani. Ni kero za wavuvi. Wavuvi wamekuwa wakipata kero nyingi, ikiwemo kodi za mara kwa mara ambazo hazina maana. Hapa nimewagusa, si ndio? Maana wanatakiwa kodi ya chombo cha TASAC sijui 80,000, 100,000, nahodha 20,000, leseni ya chombo 20,000, mabaharia 20,000. Naomba niwaahidi kwenye ilani hii ukurasa wa 56 Kuwapunguzia kero wavuvi. Mumchague Magufuli, mnichague Ummy Ally Mwalimu. Tutapambana, kero za ovyo ovyo kwa wavuvi zote zitafutwa. Nimeona hili mmelipenda sana, si ndio? Lakini kuna jambo moja, wavuvi wetu mara wanakamatwa, nyavu hii haifai, nyavu hii haifai, mara hivi. Niaminini wavuvi wa Mwarongo, wavuvi wa Kivindani, wavuvi wa Mwarongo, wavuvi wa Tongoni, nitahakikisha tunawapatia zana za kisasa za uvuvi ili muweze kufanya kazi zenu vizuri kupitia mikopo isiyo na riba. Ndugu zangu, mambo ni mengi, lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu uwanja huu ulikuwa karibu na msikiti, tukaamua tuchelewe, tuheshimu amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza kwa ufupi, lakini nimalize kwa kusema endapo mtanichagua Ummy Ally Mwalimu, Tongoni itabadilika, Mwarongo itabadilika. Kuna suala la maji. Maji yamefika, lakini wengi hamjaunganisha katika nyumba zenu, na mngependa maji yatiririke ndani ya nyumba zenu. Uongo kweli? Niaminini, niaminini ndugu zangu, nitahakikisha maji yanaunganishwa katika nyumba kwa wale ambao wangependa waunganishiwe. Huyu ndiye Ummy Ally Mwalimu, mtu wa vitendo, mtu wa maono, mtu anayeipenda Tanga na anayewapenda Wanatanga. Ndugu zangu Wanatongoni, niseme jambo moja la mwisho kwamba nimefurahi sana kwa mapokezi yenu mazuri, lakini nimefurahi sana kuona ngoma ya Msoma ambayo nilikuwa naicheza nilipokuwa mdogo kijijini kwetu Mchukuuni. Kwa hiyo pia mkinichagua, eneo langu la tisa, kipaumbele changu cha tisa ni kuboresha sanaa, utamaduni na michezo. Kuna vijana wa Mwarongo wanapenda mpira wa miguu, nitawaunga mkono, nitawaunga mkono. Lakini pia tutafufua ngoma zetu za asili, Msanja, Msoma, Chera. Tutafanya mashindano ya ngoma ya Msoma kati ya Tongoni, Mwarongo, tutaenda Tangasisi, tutaenda Maere, tutaenda Machui, enzi za bibi yangu, ili tuweze kukumbuka asili yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kwa sababu ya muda, lakini pia nina mafua, naomba niishie hapa, lakini nahitaji kiungo chini ili aweze kuniambia, Ummy Mwalimu, uliahidi watoto utawalipia usafiri kutoka Mwarongo hadi Tongoni, kwa sababu nilitamani Mwarongo itoe waziri, itoe raisi, itoe makamo wa raisi, itoe mkuu wa wilaya, itoe mkuu wa mkoa, itoe madaktari, itoe wahandisi. Na ndugu zangu wana Mwarongo, hakuna lisilowezekana. Wanaonijua, nilikuwa mtoto wa maskini kama watoto wengine. Nilikuwa natembea kwa mguu kutoka Mchukuuni. Wangapi wanakujua Mchukuuni? Hadi shule ya msingi Mkwakwani, hadi shule ya msingi Usagara. Kwa hiyo nimefika hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa sababu ya elimu. Elimu kwa wasichana, elimu kwa vijana tutaipa kipaumbele endapo mtanichagua kuwa mbunge wenu. Wangapi watanipa kura tarehe 28 mwezi wa 10 ili niweze kuwa mbunge?